Mambo vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa kwenye channel yetu pendwa, na kuomba ama na kusi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu punde kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Kwa siku ya leo mpenzi mbunge, nataka tumzungumzie Elizabeth Michael ambaye ni Lulu anayejulikana kama Lulu, ama jina lake ambalo tunalolitumia la usanii anaitwa Lulu. So Lulu amekuwa kama tunavyojua ni mwanamke ama ni msichana ambaye alikuwa mvumilivu sana, na kama tunavyosema mvumilivu ula mbivu, na basi inaonekana mbivu zake zimefika. Kwanza alivumilia hadi akaolewa na Majizo. Watu walimcheka ama walimponda sababu ya kungoja ndoa kwa miaka mingi sana, lakini kama tunataka tukue wa kweli, kila mwanamke akimpata mwanaume kama Majizo utavumilia chochote kile atakachokifanya, hadi siku utakapoona hapa siwezi nikavumilia zaidi, lakini as long as unaweza ukavumilia, unaendelea kuvumilia, na hivyo ndivyo Lulu alivyofanya. Na Lulu alipitia mambo mengi sana katika mahusiano yake na Majizo, lakini mwisho wa siku tunaona amepata kujivunia. Akaolewa, na sasa tumekuwa tunasikia fununu fununu kwamba Lulu ni mjamzito, na kama tunavyoona ni kweli tumeletewa video kutoka huko bungeni. Aya, inamuonyesha Lulu ni mjamzito, na tena ujauzito ambao ni mkubwa tu, na hii inatuacha kufikiria kwamba Lulu hata akiolewa alikuwa bado ni mjamzito. Manake kwa kawaida wasichana ambao haujawahi zaa huwa mimba inaonekana ama niseme inakawia kuonekana. Yani ikianza kuonekana huwa ni hapo mwisho mwisho, yani mimba imeshakuwa kabisa ndo huwa inaanza kuonekana. So this means Lulu hata akifunga ndoa alikuwa mjamzito, lakini ujauzito wake unaonekana umempenda sana, manake kenyewe kamenona kidogo hivi, mashavu yamefura vizuri, amekuwa na kababy face kama kawaida, even though tangu kitambo Lulu alikuwa ana kababy face kake hapo. Na yes, Lulu ameendelea kupendeza. Na basi mpenzi mbunge, kwenye hii situation ya Lulu tunaweza tukasema ni kweli msemo wa mvumilivu hula mbivu ni kweli. Lulu inaonekana mbivu zake ameshaanza kuzila, manake amepewa ndoa na juu yake akapewa ujauzito. Sasa anaanzisha familia yake ya familia ya kwake tena kiuhalisi, yani ambayo sio come we stay. Yeye ni mke halisi anayejulikana kisheria na kwa kila kitu, mke wa Majizo. Yes, na sio Lulu peke yake ambaye amepata kupata ujauzito ama kuamua kuzaa. Kuna wasanii wengi pia wamepata kujifungua, tukianza na Amber Lulu ambaye mtoto wake ameletewa mgorogoro kidogo kupitia Harmorapa, lakini mwisho wa siku Harmorapa akasema kwamba alikuwa tu anatafuta kiki, yeye hajailala na Amber Lulu na kwamba mtoto sio wa kwake. Ila tunajiuliza swali, kwa nini akaamua yeye kama mtu mzima kuja kwenye mtandao wa kijamii na kuandika mambo yale yote kama mtoto sio wa kwake ama kama hajaikuwa na mahusiano ya kingono na Amber Lulu. Anyway, hayo hayatuhusu mpenzi mbunge, yetu ni kuongea. Mwingine ni Jacqueline Wolper, na kama tunavyojua ujauzito wa Jacqueline Wolper ameuweka very private, yani amekuwa yuko very very private katika ujauzito wake na hakukuwa na drama zozote, na amejifungua kwa amani, na sasa wanatuachia picha ambazo zinaonyesha yeye na Rich Mitindo, ambazo zinaonyesha wamefurahi na wanafurahia familia yao hiyo walioianza wote wawili, na tunawapongeza na tunawawish maisha mema na yenye mapenzi tele, na wamlee mtoto wao kwa amani na furaha. Yes, mpenzi mbunge. Na mwingine ambaye tunangoja ajifungue ni Tunda. We hope hakutatokea misukosuko hapo katikati, mara tusikie ujauzito umepotea. Tunamuombea ajifungue kwa amani pia na yeye atuletee katoto. Na kama tunavyojua Aunty Ezekiel pia na yeye alijifungua muda tu. So ni wengi ambao wameamua kuwa wazazi na tunawapongeza wote.
Na tunawawish maisha mema na malezi mema kwa watoto wao. Anyways, wapenzi wa Bunge, tulikuwa tunataka tumzungumzie Lulu. So tunamwombea Lulu maisha ya ndoa mema, na pia tunamuombea afya njema katika ujauzito wake, na tunamtakia kila la heri, asipatwe na matatizo yoyote na ajifungue salama, na tunangoja kwa hamu na gamu pia kumuona mtoto akizaliwa, manake tuna imani kwamba atakuwa kichuna tu kama mama yake. Alafu bila kusahau mpenzi Bunge, tunajua kwamba kuna watu ambao wataumia sana kama walivyoumizwa na ndoa ya hawa wawili, I mean Lulu na Majizo. Sasa itawauma zaidi kumuona Lulu anapata mtoto wako Majizo, na sote tunawajua wenye wataumia, lakini ya hivyo ndivyo ilivyopangwa na hawawezi wakabadilisha. Kwa hiyo ni tumuombee Lulu, Mungu amuongoze na amlinde katika safari yake hii ya kuwa mzazi. Okay, basi mpenzi Mbunge, usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section, na pia usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye channel yetu, na pia usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out kwa herini.